Yenyewe ni mbaya tu, nimemchoma kinyama, yani ni mbaya na tunawachoma kinyama hivyo tu yani.
Maana kwa tukio nililoliona, mtu anamwagiwa petroli mara nne, mara ya kwanza anazima moto, mara ya pili unazimika moto, wa tatu mpaka ya nne. Ni kama sinema, lakini inasikitisha.
Inaweza ikawa labda inaweza ikasaidia kwa mtu ambaye ni kibaka, hata kama yuko hapa Burka anaweza akashtuka kwa kuona tukio kama hili limejitokeza.
Nikasema ninakuja kumshuhudia na mimi, maana wezi ni wengi.
Sasa hivi wakome, tunachoma moto. Yaani sasa hivi ni moto. Sasa hivi ni moto. Yaani nani ni moto. Sasa hivi wakome, tunachoma moto. Yaani sasa hivi ni moto. Sasa hivi ni moto. Yaani nani ni moto.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Burka uliopo kata wa Olasiti jijini Arusha. Leo kibaka mmoja ambaye alijaribu kuingia katika makazi ya watu kwa ajili ya kuiba alikamatwa na wananchi wenye hasira kali, ambao wananchi hao walimpiga, lakini mwisho wa siku wakamzungushia tairi na kumchoma moto na kuteketea kabisa. Lakini kwa mujibu wa wananchi wameeleza kwamba uhalifu katika maeneo haya umekithiri na umezidi, na maeneo ya huku mara nyingi wamama wanatoka alfajiri sana majira ya saa 10, saa 11 kwa ajili ya kwenda soko kuu la Kilombero, wengine wanaenda maeneo ya Samunge kwa ajili ya kununua bidhaa zao za asubuhi. Lakini sasa hivi hawatoki tena muda huo kwa sababu wanakutana na vibaka ambao wanawaibia vitu na kisha wanawajeruhi. Kijana huyu kabla ya kuuawa, inaeleza kwamba alisema kwamba anatokea maeneo ya Mbauda na alikuwepo na wenzake, na hao wenzake walikimbia na wakamwacha yeye. Lakini katika vitu ambavyo wanavitumia, wanatumia funguo, kimasta pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo ni vya kuvunja kufuli. Na wananchi wameeleza kwamba yeyote ambaye atakayethubutu kuingia maeneo haya kwa sasa atakutana na hao wananchi wenye hasira kali ambao mpaka sasa hawajajulikana. Lakini tayari polisi wameshafika katika eneo hili kwa ajili ya kuchukua mwili huo ambao hautambuliki hata sura kwa sababu ameungua kabisa, kwa sababu alimwagiwa petroli na tairi kabla ya kuchomwa moto.
Yenyewe ni mbaya tu, nimemchoma kinyama, yani ni mbaya na tunawachoma kinyama hivyo tu yani. Mimi yenyewe alishapitaga na simu yangu, yenyewe alinidogonya simu yangu hivyo tu yani. Hapa yenyewe ni alikuja mtaa huu mtaa hapa yenyewe ndo kama hivyo yenyewe mlivyokuta yenyewe, tukafanya kama hivyo, tumemchoma choma, tumemfanyaje fanyaje na majabali yenyewe hivyo tu yenyewe.
Kuanzia saa ngapi?
Kuanzia saa 7 usiku. Mimi nilisikia makelele. Afu baada ya makelele watu wakatoka na mimi nikajitokeza yenyewe. Ndo tukamkuta hapo yenyewe tukaanza kumchochora yenyewe hapo hivi na majabali na makila kitu. Mimi na machule, nina machule. Yenyewe sijarizika, baada namuona anachoma moto nikaona mbona kama yenyewe analeta staili gani yenyewe, tukaendelea kumvalisha hilo litairi yenyewe ni staili gani yenyewe, tukamchoma na ile manguo yake yenyewe hivyo tu.
Kwanza mimi nimekuja kwenye muda wa kama saa 1. Nilipofika hapa, yani nilikuwa nimekuja na fimbo, lakini nilikuta jamaa amesharojeka tayari. Kwa hiyo nilivyomwangalia vile sikuwa hata na muda wa hata kumgusa, nilishindwa. Kitu nilichoshuhudia tu ambacho kimeniumiza roho ni kwamba jamaa amejaribu kuchomwa moto, kamwagiwa mafuta petroli zaidi ya mara 4, lakini alikuwa ule moto unazimika kimaajabu. Yaani ameanza chomewa hapa, lakini amebingirita mpaka alikofika pale, ndo sasa labda ndo ikawa vile imewezekana. Maana alikuwa maajabu, anavalishwa, anafungwa mikono, anakata, anafungwa sili, anakata, mpaka walivyomvua pete. Kuna pete moja wameivua akatupa pale, ndo ilikuja akawezekana. Kwa hiyo mimi kilichoniuma zaidi au kilichoniogopesha ni kwamba tu yani ni kwa tukio nililoliona, yani imeniumiza moyo mpaka na sijui nitawaambiaje wale watoto wangu kwamba mkijaribu kufanya kitu kama hiki hapa, kwa kitendo nilichokiona kinasikitisha sana. Kwa hiyo kiufupi tu watu tufanye kazi. Kama huwezi kufanya kazi, unaona imekushinda, basi rudi kijijini. Maana kwa tukio nililoliona, mtu anamwagiwa petroli mara 4, mara ya kwanza anazima moto, mara ya pili unazimika moto, wa tatu mpaka ya nne. Ni kama sinema, lakini inasikitisha. Sasa maajabu kama huyu hapa amemwagiwa petroli mara 4. Sasa mpaka ilivyofika kipindi imeshindikana, ndo sasa ikabidi apigwe vizuri ili atulie. Ndo sasa baadaye ndo kuvaliwa, na alivyovuliwa ile pete sasa ndo ikabidi sasa ndo ikawezekana. Sasa ni maajabu. Hii hata ukiona, hata kama una mtoto wako, yani kama umeona tukio kama hili hapa, yani sidhani kama mtu anaweza kurudia.
Na kama hata mtu ameshuhudia kwa kitendo kilichotokea hapo, kwanza pigwa tu, anapigwa. Huwezi fanya tena. Kiukubwa labda warudishe ile nini wanaita sungusungu ile. Iweze kunusuru, unasikia, wanaweza kunusuru hii, waweze kunusuru haya majanga, maana sasa bila hii kama ulivyosikia mama wanasema wanakatwa asubuhi, wananyang'anywa pochi zao, wananyang'anywa nini hela zao wanavyoenda sokoni. Kwa hiyo inasikitisha. Amehojiwa na amesema anatokea Mbauda. Mbauda ndo anakotokea, na amewataja wale wenzake ambao ndo walikimbia aliokuwa nao. Kwa hiyo ndo hivyo. Nimemuombea msamaha baada ya kuchoma mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nikamwombea msamaha, lakini nikaona sasa naenda kuvalishwa mimi, nikaamua ninyamaze. Sasa naona mtu ni kama picha, unamwagiwa mafuta unawaka, unazimika. Unamwagiwa tena unazimika. Lazima umuombee msamaha. Anaomba tu niacheni, sio mwizi hivyo.
Naitwa Siwema, mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwa kweli uwizi umekithiri kwenye mtaa wa Burka, lakini kama viongozi tunaendelea kupambana, na pia wananchi wamechoka, ndio maana unaona haza kama hizi zinajitokeza. Sio kama wanapenda, yani ni tayari wameshachoka. Kila siku ni kero, waizi usiku na mchana, watu tatumzuka, wanakata watu mapanga. Yani wananchi kwa kweli wamechoka. Kwa hiyo hata hili tukio unavyoliona, viongozi tusingeweza kufanya chochote. Kwa kweli siwezi kusema najua alichokiiba. Nikisema nitaongea uongo kwamba najua alichokiiba. Sisi kama viongozi mpata taarifa asubuhi, na wakati tunakuja hapa tayari mimi nimekuta mtu amesha yuko kwenye hali kama hiyo ya kuungua. Inaweza ikawa labda inaweza ikasaidia kwa mtu ambaye ni kibaka, hata kama yuko hapa Burka anaweza akashtuka kwa kuona tukio kama hili limejitokeza. Kwanza kabisa sio wito kwa wananchi tu. Yaani wananchi tukiwa kama sisi wamama, jamani, tuwakanye watoto wetu. Kitu kama hichi sio kizuri. Kwa sababu vijana tunao, ni sisi wenyewe tunao na tunawajua kwenye mitaa. Yaani nafika mahali tukio kama hili mpaka litokee ndo mtu anasema ah fulani, ah fulani, lakini kiasi kwamba huyu mtu mpaka amefikia kuungua hivi tayari wananchi walishachoka. Na tukiangalia kama uongozi wetu wa polisi, gari ndo hilo liko moja. Wakati wanapewa taarifa, ninavyopewa taarifa kwamba gari ilikuwa ni mbovu, mpaka wameitengeneza ndio imeleta matukio kama haya. Kweli sijui walikuwa wangapi. Mimi nimekuja nakwambia nimekuta tayari mtu anaungua. Kwa hiyo nikisema kwamba walikuwa wangapi siwezi kujua.
Huwa leo hivyo hivyo alichukua bodaboda sehemu akaja. Kuja kuna watu wawili wakaja nyuma yake. Wakaja nyuma yake. Kuja nyuma yake anaingia nyumbani, yule bodaboda alivyomwacha wale wengine wakamwambia wewe nani, wakamshikashika. Akapiga kelele. Yaani wanamshikashika akapiga kelele. Wewe ni nini? Wakati yule bodaboda mwingine kishaondoka, au wengine wakaja. Ikatokea shida hiyo. Sasa kumbe hao ni wezi. Huyu aliiba, alikuwa anamkwapua mama pochi. Pochi na vitu alivyokuwa navyo akambandua. Kumbandua akamshikia sime. Akamwambia kaa utulie. Sasa natuliaje na vitu vyangu? Wizi Olasiti ni umekuwa mkubwa mno. Yaani watu sasa hivi hawakai barabarani, wakaa Olasiti. Ukitoka na barabara hivi mtu katega pembeni pikipiki yake, ukienda naye anakuungia, yani naye anaonekana kama ni raia, kumbe sio raia, ni mwizi. Sasa hivi wakome, tunachoma moto. Yaani sasa hivi ni moto. Sasa hivi ni moto. Yaani nani ni moto.
Kwa nyumbani nimesikia kwamba kuna mwizi aliyekamatwa maeneo ya kwa mtendaji. Na mimi nikasema lazima nikamshuhudie mwizi kwa sababu kama miezi mitatu iliyopita na mimi nilivunjiwa duka langu maeneo ya Connection. Nikasema nakuja kumshuhudia na mimi maana wezi ni wengi. Kama wiki iliyopita kuna dada mmoja hivi alipigwa mapanga, alipigwa panga la usoni, ni askari polisi mitaa Connection. Nasikia alikuwa anaingia getini. Katika kuingia getini amekutwa anavunja mlango, alishatoa kofuli ile alikuwa na mastaki. Limekuwa kubwa sana kwa kweli, tunaibiwa masaa yote kuanzia mida ya saa 3 unapigwa mapanga, saa 8 za usiku wezi bado ndo wanakuwa wapo wengi mpaka saa 10:30 ndo mida yao ya kuvamia kwenye mitaa. Itakuwa funzo kwa muda mfupi. Yaani hao wameshakuwa sugu kabisa. Ndio. Ya kudumu ndo hivi, moto tu wachomwe. Ni moto tu. Dukani pale nilikuwa na mlinzi ambapo analinda Connection na dukani kwangu. Nilipigiwa simu saa 12 asubuhi na boda mmoja hivi jirani yetu. Kaniambia Mabi, dukani hapo umevunjiwa. Nikashtuka, nikatoka na mume wangu.
Kufika dukani geti limetolewa lote, yani limetolewa upande mmoja. Wamepiga jeki wakawa wametoka. Walivyoingia ndani walichukua vinywaji vya gharama sio chini ya milioni 4.5. Tukatoa taarifa kwenye vyombo vya habari na arabi nilikata kabisa, ila mwizi yule hatukubahatika kumpata wala kumjua ni nani. Ndio imeanza tena upya, yani ni kazi kazi wanafanya, yani city nzima imetisha.
Kwa jina naitwa Michael Tobias Chua. Yaani uwizi kwa huu mtaa umeshamiri wala sio leo tu. Na matukio kila siku tunatoa taarifa polisi, tunaibiwa, tunaibiwa. Hakuna msaada wa aina yoyote. Lakini kwa sababu ameshapatikana kama huyo amepatikana na alichofanyiwa, nadhani itakuwa ni fundisho kwa watu wengine. Ni kwamba yani tuseme kwamba ni watu wamekuwa na hasira kali, wananchi wamekuwa na hasira kali. Kwa sababu kila matukio ambayo yameshafanyika sasa unakuta kama aliochoma huwezi kujua nani ameanza kumchoma wala nini. Kwa hiyo ni watu wengi wanakuja hapa na kuondoka. Kwa hiyo huwezi kujua kama ni nani amechoma kwa sababu kila mmoja anaibiwa, kila mmoja anaibiwa. TV, gesi, redio, maduka watu wanavunjwa. Na sijui watu wanapata wapi hata hizo, sijui ndo mastaki, sijui watu wanapata wapi. Kwa kweli nimesikia kwamba ameiba, ameingia kwenye nyumba hii hapa. Na mimi ndo nimekuja muda sio mrefu nakuta tukio hili. Waache hiyo tabia, wafanye kazi.
Kwa kweli usalama ni mguu ni mbaya. Tukitoka asubuhi tulizoea kutoka saa 11, sasa hivi mpaka saa 1 ndio tunatoka nyumbani na tuwe na watu wa kutusindikiza. Yaani ni njiani tukitoka tukutana nao ni watupore tulichonacho, kama ni simu, hela na kutupiga, wengine kututishia pia. Kwa mimi ni jirani, nilikuja tu baada ya tukio, ila waliingia, mwenye kuvamiwa alikuwa nje hajaingia. Lakini baada ya kufika na bodaboda hapo akaweza kukimbia, lakini akakimbizana na huyu mmoja akamkamata. Ndio. Wanasema walikuwa watatu.
Hatuna cha kufanya kwa sababu unapoingia kulala wewe unamkabidhi Mungu, lakini inapotokea tatizo ukifanikiwa kama hivi kuwakamata, ndio hivyo matukio yanatokea. Wakiacha kuiba itapungua, lakini wakiendelea, kuna watu wana hasira kali sana. Inawezekana kama hivyo walivyotaka kumvamia muhusika wakashindwa, ikabidi sasa wakimbize, wakamate, amuue. Unajua wazazi hatujashindwa kulea watoto, wanachanganyikana na magrupu. Kwa hiyo wewe mzazi unakuwa uko nyumbani, mzazi mtoto anakujibu mama anaenda kazini, si unajua ameenda kazini, lakini linakuja kutokea tukio kama hili, mzazi upo nyumbani haujui chochote. Kwa hiyo sasa tunachoomba serikali iendelee kutusaidia, kama kuna ulinzi shirikisho waje watusaidie kulinda, lakini vinginevyo watoto wetu wengi watapotea, na huyu sio mtu wa kwanza kuchomwa. Yaani inaonekana kwamba kama watu wanaokuja kuiba huku sio watu wa hapa, ni watu wanaotoka mbali. Yaani wanafanya kama ramani labda kujua, kwa sababu hata mimi tukio lilishanikuta kabisa, nikatishiwa na vijana wawili wa bodaboda, wakatoa na kisu kabisa kutaka kuniua, lakini nilifanikiwa kupona kwa sababu Mungu alinitetea.
Kwa amani kidogo, kwa sababu hawa wezi wamezidi, wamezidi sana. Wiki iliyopita mdogo wangu mwenyewe alikwapuliwa pochi na simu, hakumfanya chochote, alikimbia na wanatumia pikipiki. Kwa hiyo hii huyu leo alichokipata inamstahili kabisa, akapumzike kwa amani. Huyu si tulisikia tu aliingia kwenye nyumba hapa jirani, tukasikia tu kelele kelele, na si tukaja kweli tukamkuta hapo. Alikuwa amekaa bado hajafa, hajaomba msamaha, alikuwa haongei chochote. Huyu kwanza, huyu ni mwizi Masai, huyu ni Masai, sio mtu wa hapa. Maana kuna muda alisema yeye anafanya kazi Mbauda, ameajiriwa na Linda Grocery. Kwa hiyo huku tukamuuliza, huku umekuja kufanya nini? Akasema wenzangu wako huko juu, mara anakaa JR, hatujamuelewa. Sasa katika anavyoendelea kuhojiwa ananyamaza, aongei. Hakutaja hata kwa kijiji chao alikitaja. Alisema huko ukipita Simanjiro, si Sukro, si wapi wapi huko Masaini. Akasema wako wengi, wako na wenzao. Kuna loji moja ameitaja ipo hapo Mbauda. Ndo akasema wako hapo, wanakuaga hapo. Ni funzo kabisa kusaga. Ni funzo kabisa. Kwa sababu sisi tumechoka. Juzi kati tena hapo mimi ninapokaa ni hapo mbele. Nilikuwa nimekaa, maana room zetu ziko barabarani muda wa saa 4. Maana mimi mdogo wangu huwa anafanya kazi anachelewa kurudi. Sasa nikasikia tu ukunga huu, nikai kutoka nje. Ili nafungua geti nakutana na mtu ameshika kipanga, anakimbilia ni kupanda pikipiki. Sasa alipaki kwenye giza. Mimi nikatoka nikasema nini jamani, namuona mtu amekatwa ameenda kukaa, na alipokatwa alikimbia mpaka huko barabarani. Sasa tukatoka na majirani zangu kwenda kumuona. Walimkata hapa hivi, alipokuwa anazuia akamkata na mkono. Alafu Wakachukua 8,000 wakaishia. Ndo walivyo, yani ndo walivyo. Na hawa hizi ni kitu kinachoniuma, sio hapa. Lakini mimi ninavyoona kuna mtu, kuna msoma ramani wao, maana haiwezekani kusaga mtu akatoka Mbauda akaja akanyoka maeneo kama haya, anapajua huku hapajui. Kwa hiyo kuna mtu, yani kwa mfano ngoja nikwambie, mimi nashindaga nyumbani tu, mimi ni mama wa nyumbani. Kwa kweli vijana wanaopita huku mtaani ni wanatisha. Unaweza kutoka nje mpaka ukashtuka mwenyewe sura vipi. Mpaka mimi nasemaga hii matejo ya wapi jamani? Maana sijawahi kuwaona. Kwa hiyo unaona matukio yanavyotokea usiku hivi, naona ndo wenyewe hao sasa. Maana sio kijana, maana kama huyu leo sio hapa. Maana huyu kaka ameweza kupigwa toka saa 8 za usiku. Aya, si mimi nilivyokuja ile saa 8 na majirani hapo walivyotoka, na mimi nikasema ngoja nikaone. Nilivyokuja nikamkuta amekaa hapo chini, damu zinamtoka. Ana hivyo vifungo sijui ndo vinini vya kufungulia mlango, ana pisipisi. Na kwanza jinsi alivyovaa yule, hata kama ni mtu kama huwezi jua huyu ni mwizi, kwa sababu amevaa suruali, akavaa shati, akajizungushia ile mashuka yale ya Kimasai, afu akavaa na koti. Kwa hiyo ukipishana naye njiani unaweza kusema huyu ni mlinzi. Maana hata juzi kati nasikia wameenda hapo, kuna fundi anashona hapo chini hapa barabarani. Nasikia wakamgongea, wakawa wanataka eti wanasema wanataka betri. Wao ni nani? Wao ni sungusungu. Sasa sungusungu si mtaani kwetu, sijawahi kusikia sungusungu. Kwenye huu mtaa hamna sungusungu.